Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na heshima vina yeye milele na milele. Amen. Huu ni mwendelezo wa makala zinazoangazia aina za manabii wa uongo. Tulishakwisha kuona aina mbili za kwanza, ambazo ni manabii wanaoonyeshwa jambo la kweli na Mungu, lakini wanatoa habari za uongo, na manabii ambao wakati mwingine Mungu anasema nao, lakini pia shetani anapata nafasi ya kuwatumia. Lakini leo tutaona aina ya mwisho ya manabii wa uongo, ambayo ni manabii wanaotumiwa moja kwa moja na shetani. Ikiwa hukupata sehemu zilizotangulia, basi tembelea YouTube channel yetu Wingu la Mashahidi, au wasiliana nasi kwa namba zinazopita katika kioo chako. Manabii wa aina hii ni wapi? Tofauti na wale wa kwanza na wa pili ambao kwa namna moja au nyingine waliweza kupokea taarifa fulani kutoka kwa Mungu. Aina hii ya manabii hupokea taarifa zao moja kwa moja kutoka kwa shetani mwenyewe kule kuzimu, na hawana uhusiano wowote na Yesu Kristo. Ni watumishi wa shetani. Hawa hutumia njia za ushirikina pamoja na mapepo ya utambuzi kueleza habari za watu na wakati mwingine kufanya hata ishara za uongo kama vile za Yane na Yambre wakati wa Musa. Mfano mmojawapo wa hawa ni yule binti ambaye Mtume Paulo alikutana naye kule Filipi. Tunasoma Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 16 mpaka 18. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Watu hawa ni rahisi kuwatambua kwa sababu hawawezi kumhubiri Kristo kwa namna yoyote ile, ikiwa na maana hawawezi kuhubiri wokovu wa msalaba na kuwafundisha watu habari za utakatifu na matendo mema. Wapo mbali sana na Biblia. Wanajikita kufundisha mafundisho mageni ambayo huwezi kuyathibitisha mahali popote katika maandiko matakatifu, na watakupa maagizo yanayofanana na yale ya waganga wa kienyeji. Kwa mfano, watakwambia chukua hiki kaogee, au kachanganye hiki na kile, kisha fungia kwenye kitambaa chekundu, utafanikiwa. Vile vile, injili zao zinajikita katika kutambua uchawi na kazi zao na jinsi ufalme wa kuzimu ulivyo, nguvu walizonazo na mafanikio ya kimwili tu. Kamwe hawavuki hapo. Bwana Yesu alisema katika Mathayo sura 7 mstari wa 15, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo, kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Maana yake ni kuwa hata wajitahidi vipi kujifanya wao ni watumishi wa Mungu, bado matunda yao yatawatambulisha tu. Kumbuka, kama tulivyosema, njia pekee ya kuwatambua ni kwanza, hawawezi kumfanya Yesu Kristo kama kiini cha ibada zao. Pili, hawawezi kushuhudia nguvu za wokovu zilizo katika damu ya Yesu, bali katika nguvu zao wenyewe. Na tatu, hawawezi kufundisha utakatifu na ufalme wa mbinguni, kwa sababu hivyo vinakinzana na miiko yao. Ikiwa wewe ni mwathiriwa wa manabii hawa wa shetani, waweza kujinasua kwa njia moja tu, nayo ni kumpenda Yesu Kristo. Ukimpenda Kristo utaipenda na Biblia yake, na matokeo yake ni kuwa Roho Mtakatifu atakuja juu yako kukusaidia kuyatambua yote kwa mafuta atakayoyaweka ndani yako. Kumbuka, hizi ni siku za mwisho. Bwana alisema watawadanganya wengi, yamkini hata walio wateule.
Pengine wewe ni mmojawapo wa wateule wa Mungu ambao shetani amekusudia kuwadanganya. Hivyo ukiwa mvivu wa kusoma Biblia, unasubiria kufundishwa tu, ni rahisi kuchukuliwa na mafuriko ya manabii hawa wa uongo. Zidisha kiwango chako cha kusoma Biblia, zidisha ukaribu wako na Mungu, na Bwana akubariki. Amen.